Tumefanikiwa pia kwenye zao la korosho. Hapa tumepata wawekezaji ambao leo wameshaanza ujenzi wa kiwanda kitachokuwa kinachakata maganda ya korosho baada ya kuwa wamebangua. Kiwanda hiki ni kwa mara ya kwanza kinaingia nchini, na hii ndio ilikuwa kilio cha wakulima. Sasa tumeanza kuona na tumeweza kuzungumza na kushawishi kampuni hii iendelee kujenga kiwanda chake, na wanajenga wilayani Mkuranga kiwanda ambacho kitakuwa kinakusanya maganda yote, kwa hiyo na kuanza kuyaprocess ili wapate mafuta yatakayotumika kwenye maeneo ya dawa za mashambani na baada kwa ajili ya mafuta ya kwenye vilainishi kama kilainishi kwenye mitambo mbalimbali. Hii ni fursa mzuri sana kwa wakulima wa korosho kwamba sasa baada ya kupata korosho anaweza kuibangua yeye mwenyewe akauza ile mbegu ya ndani nyeupe, lakini bado akauza maganda kwa kampuni hii ambayo leo tumekubaliana tuhamasisha halmashauri kutafuta maghala kwa ajili ya kukusanya maganda atakayokuwa yanabanguliwa na wabanguaji wadogo. Na mimi nitumie nafasi hii kuhamasisha wakulima wa korosho ambao wanalima korosho kwenye mikoa yetu yote 11 ambayo ina wakulima wanapata korosho, ili sasa tuanze kubangua wenyewe, tuuze ile mbegu, lakini pia tuuze ganda baada ya kuwa tumebangua. Kwa hiyo kampuni iko tayari na wameshafika nchini Tanzania na wameshaanza hiyo kazi ya ujenzi wa kiwanda. Muda mfupi ujao waziri wa viwanda atatembelea, nasi pia tutatembelea kwenda kuona maendeleo ya ujenzi wa kiwanja hicho ambacho pia kitaleta manufaa makubwa sasa na ni mkombozi kwa zao la korosho, kwa kuwa sasa ubanguaji utafanywa ndani ya nchi na wale ambao wanabangua watapata faida ya kuuza maganda, lakini wale ambao walikuwa hawajapanga kupangua sasa ni wakati wa kubangua wenyewe ili tuuze ganda pamoja na ile mbegu inayopatikana kwenye zao la korosho. Korea imekubali kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa chuo cha sayansi na teknolojia TEHAMA ambacho kitajumuisha vijana wengi wanaojishughulisha na masuala ya TEHAMA na wale wote wenye nia ya kusoma TEHAMA ili kuifanya nchi yetu kupata fursa ya vijana wetu kuendeleza ubunifu wao, kuonyesha namna ambavyo wanaweza kuunda vifaa mbalimbali, na hili kwa Tanzania itakuwa ya manufaa makubwa kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania ni vijana kati ya umri wa vijana walioenda shule na waliomaliza shule kati ya umri wa miaka 15 na 40. Hawa ni wengi sana. Kwa hiyo mpango wa rais wetu wa kuwapa shughuli ya kufanya, kujifunza, kuingia kwenye teknolojia ni mpango ambao sasa unaungwa mkono na serikali yetu na serikali ya Korea kwa kujenga chuo hicho ambacho serikali yetu imeamua kujenga eneo la Nala pale mkoani Dodoma, jiji la Dodoma, ambako tukishakamilisha basi vijana wa Tanzania watapata fursa.